Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize Konde Boy. Wasanii wetu bana, sasa hivi naona wameamua kazi, wameamua kufanya kazi kwa bidii. Mwaka ndo kwanza umeanza, lazima kama wewe ni mkulima, kama wewe, kila mtu kwenye kazi yake, kwenye nafasi yake ya kazi, inabidi upambane kutarget kwamba mwisho wa mwaka nitakuwa nimepata kitu gani. Kwa hiyo wasanii wao pia wameamua kuingia studio kwa kasi kweli kweli. Tunakumbuka kipindi cha nyuma hivi wiki kama moja iliyopita Rayvanny anaweza kusema kwamba huu mwaka atakuwa na nyimbo nyingi sana, atakuwa na kolabo nyingi, atakuwa na remix nyingi, atakuwa na ngoma nyingi ambazo atatoa. Kwa hiyo manake ni sehemu yake ya kazi, lazima afanye kazi kwa bidii ili aweze kufika mbali. Kila kukicha lazima ujitahidi kufanya vitu ambavyo vitaleta tija kwenye maisha yako. Sasa Harmonize bana naye pia kuonyesha kwamba ni mwendelezo wa kazi. Siku ya jana waliweza kuachia ngoma yeye akiwa ameshirikishwa na Ibra msanii wake, lakini pia leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video akiwa location pamoja na msanii kutokea nchini Kenya, anamzungumzia KALIGRAPH JONS, huyu mwana hip hop akiwa kule akiwakilisha vizuri kweli kweli, mshikaji fulani ambaye ana body. Harmonize anajifanyaga na mwili mkubwa, lakini kwa huyu mwamba amepelea mshikaji, yani mkono wake tu kwanza Harmonize anaunganisha mikono miwili, mkono wake mmoja basi Harmonize na gym yake ya kila siku unaunganisha mikono miwili. Afu kimcheki Harmonize mkononi ameshikilia fegi kama kawaida. Ni mtu ambaye anapenda sana siku hizi kupiga moshi mdogo mdogo. Tutakuwekea video hiyo uweze kuiona hapo, tuje tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hii video kuwa imepostiwa. Washikaji wakiwa location. KALIGRAPH JONS pamoja na Harmonize Konde Boy. Tuangalie kwanza video.
Kwenda mwisho wa vesi ya kale. Niki hapo hapo.
Hapa
Pale.
Wanakuja huko.
Halo wamesimama.
Wanasimama hiyo, wana perform hapo.
Reflector naomba.
Naona kama nipata milioni kwenye au shida macho kama kobe nanifuatilia na
Kwenda mwisho wa vesi ya kale. Niki hapo hapo.
Hapa
Pale.
Wanakuja huko.
Halo wamesimama.
Wanasimama hiyo, wana perform hapo.
Reflector naomba.
Naona kama nipata milioni kwenye au shida macho kama kobe nanifuatilia na.
Kabla kuangalia video unaona mshikaji naona maandalizi kabisa. Unajua watu wana hip hop wanakuwaga video zao ni za uswazi uswazi fulani za ndani ndani. Kwa hiyo hata Harmonize ukiangalia mazingira aliyopo ni ya uswazi vya ndani ndani kabisa, wakijiandaa kwa ajili ya kuachia ngoma, kwa ajili ya kuachia ngoma nyingine tena na video nyingine tena, KALIGRAPH JONS pamoja na Harmonize. Wanasema kwamba maunyama tu mwamba na sigara haachi. Naona sigara unao mkononi huachi. Wasema wa Filipi 1 mstari wa 12 unasema kwamba lakini ndugu zangu nataka mjue ya kuwa mambo yote yalionipata yametokea zaidi kwa kunieleza Injili, kwa kuieneza Injili. Wasema jamani, mfupi kweli kweli, ila akabeba na akabeba ni hatari, wanaomkumbuka lazima taa wanaelewa. Yaani huyu mwamba ni mfupi lakini ana mzigo kwa chini wa kutosha. Wasema du, unyama ni mwingi. KALIGRAPH JONS ana body jamani. Angalia Harmonize alivyopoteana kwa mshikaji, yani mwili nyumba. Jamaa limejaza kweli kweli, yani mkono wake tu, mikono yangu minne sijui ukiunganisha kila na miguu, mshikaji mkono wake mmoja amejaza. Hao ndo watu wa gym wakina KALIGRAPH JONS, kiasi kwamba ukitaka battle na mshikaji, unataka urushe ngumi na mshikaji, basi anakuua mapema sana, dakika za mwanzo tu zile unakuwa umeshapata madhara tayari. Wasema hakuna nyimbo hapo, tunawajua hakuna msanii wala hakuna kinachoendelea. Wasema unaweza dhani ni kampila kamevilingishwa kakatulizwa kakapigwa pasi fupi, yaani Harmonize ni mfupi kweli kweli. Wasema kwamba director Hanscana Bara moja hiyo. Hanscana bana ndo inaonekana yupo location, ndo anayefanya anaye direct video, lakini kipindi cha nyuma kidogo walipishana kauli na Harmonize kama mnakumbuka. Walipishana kauli na Harmonize akamchukua Kenny na Hanscana akarudi kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi anakuwa anafanya kazi na Diamond, lakini si official kama ni director wa Diamond, lakini anafanya kazi pia na kina Diamond Platnumz, watu wa Wasafi. Lakini Ken ambaye alikuwa Wasafi official akawa amerudi kujitegemea na sasa anakuwa anafanya kazi pia na kina Harmonize. Lakini pia tukikumbuka kipindi cha nyuma Ken ni msanii ni director ambaye Harmonize ndo alimtengeneza na akanunua vifaa. Kwa yule tunaweza kusema kwamba alikuwa ni director wa Harmonize, na baadaye Harmonize alipojichomoa mshikaji akasema kwamba da, sasa mimi nafanyaje mzee baba, ni kufuate. Lakini Harmonize alimwambia kwamba wewe angalia riski, wewe hapo mimi kwangu bado najitafuta, lakini huku kwa mshikaji tayari kuna jina, kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utakao uangalie unabaki kwa mshikaji au unanifuata mimi tukapambane upya. Lakini kama unataka maisha, baki kwanza kwa mshikaji, ile maisha mengine yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo Director Kenny ndo anahusika na michongo yote. Wasema Hanscana akafanya kazi tena na Harmonize baada ya kutokufanya naye kwa muda mrefu, kazi kwa muda mrefu sana. Ameonekana kwenye kipande cha video alichoshare Harmonize akiwa location na KALIGRAPH JONS na director Hanscana. Ikumbukwe mara ya mwisho Hanscana kufanya kazi na Harmonize ni kabla Harmonize hajatoka WCB. Walikuwa wanafanya kazi wote, lakini sasa hivi walizinguana, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo mwamba amerudi tena, amerudi mwamba huyu hapa, karudi akitaka kufanya kazi tena na jamaa. Wanasema kwamba lakini Harmonize bana, nyimbo zake za kuwa anatoa mara kwa mara zitakuja tushindwe kusikiliza kwa sababu zinakuwa zinachosha. Atupe basi muda wa kumisi, sio kila siku unaachia, kila siku unaachia. Kama wewe kila siku unakuwa unaachia tu, unaachia tu manyimbo, unaachia manyimbo, kitu ambacho sio. Kwa maana yake awape muda kidogo basi, awape muda wa kuweza kumisi, sio unaachia tu magoma leo unaachia, kesho unaachia, kitu ambacho sio poa. Anasema kwamba da, aisee, ama kweli ya mambo ni hatari. Tuone hii ngoma kwanza itafika wapi ndio tuanze kumsifia, lakini kwa sasa tukae kwa kutulia. Hakuna nyimbo hapo, lakini mimi naamini unasema unaweza dhani ni ngoma kali, kumbe wapi. Sasa KALIGRAPH JONS pamoja na Harmonize, mbona nyimbo yenyewe imeshakuwa mbaya tayari? Mbona nyimbo yenyewe ishakuwa mbaya? Sasa kwamba da, jamaa huwa haachi kuvuta fegi. Angalia hapo alivyo. Sigara lazima avute. Yaani huyu mwamba bana, mapafu yake itakuja haribike na atashindwa kuwa anapiga show kwa muda mrefu kwa sababu ya matumizi ya sigara. Kwamba mshikaji bana unakoelekea huenda ukawa unashindwa kupiga show, ukashindwa kupiga mwingi kwa sababu ya fegi, sigara ambazo unakuwa unavuta. Kwa hiyo unamwambia awe makini sana, asitumie sana hivi vitu, asitumie sana, vitakuja vimharibu, ashindwe kufanya kazi. Na ni ushauri mzuri kiukweli. Kwa lazima kama unaweza kusikiliza au kufata au fate, ni ushauri wa kweli kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi andikwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo wewe unakuwa turn on notification. So kila tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Bwana, weka comment yako hapo chini, na mimi ni Kelly, Mr. Update wako kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye tena kwa info zaidi.